Unafiki mtupu. Yaani Chaumma haina tofauti kabisa na CCM, ni wakandamizaji, wanatukandamiza wanawake. Hakuna lolote linaloongelewa kwenye Chaumma lina ukweli. Mimi niko hapa mbele yenu leo, waandishi wa habari, naomba radhi katika chama changu cha Chadema, wanisamee mimi nikiwa kama binti yao, kijana wao, wanisamee leo rasmi, naacha natoka kabisa Chaumma, narudi kwenye chama changu cha Chadema. Sitaki, nimechoka na ufisadi na unyanyasaji. Tunahangaika, wanatutembeza kwa miguu, wanatukimbiza huko kote, kunenda huku rudi huku rudi huku, hakuna chochote cha ukweli, ni unafiki na uongo mkubwa. Chaumma haina tofauti na CCM. Leo rasmi narudi Chadema. Viongozi wangu wa Chadema, naomba mniwie radhi, mnisamee, kijana wenu, binti yenu, leo narudi chama changu cha Chadema.
Naitwa Mary Yohana. Mimi ni mkubwa, umri wangu huu siwezi kudanganywa nikadanganywa na chama kingine. Mimi nimetoka katika chama cha Chadema, sasa hivi nimeingia Chaumma, na Chaumma haina tofauti na CCM. Naona wote wananidanganya tu, makamu haya nilofika na miaka mingapi na maisha yangu nilokuwa nayo nayajua ya nilivyoanzia kwenye Chadema mpaka sasa hivi naona kama ninaongopewa tu. Nimeahidiwa mikopo na mikopo tumeweka vikundi, tumeandikisha, tumetoa hela na hizo hela zimeenda wapi hatujui, ili mradi wametuandikisha tu na hela za mkopo wa hauna riba, mpaka sasa hatujapata hela zozote. Tupo tu tunahangaika.
Majina anaitwa Frank Tobias, ni mkazi wa Vingunguti, mtaa Miembeni. Mimi ni mwanachama wa Chaumma ambaye nilitokea Chadema. Nimeshawishika na Chaumma kutokana na bi mkubwa na vishawishi vingi kwamba vijana atatusaidia kwenye, atatusapoti kwenye michezo, atatusaidia kupata ajira, atatuahidi kupata bodaboda. Na isitoshe tukawa tunazunguka zunguka naye, yani haeleweki, yani tunakwenda huku tunakwenda huku, tunaenda bara, tunaenda visiwani, hakuna moja wala mbili analotufanyia sisi kama vijana. Alituahidi bodaboda kwamba tarehe fulani mtakuja kuchukua bodaboda sehemu fulani, na tukaenda sehemu fulani hatujakutana na hicho kitu alichotuahidi yeye. Pia alituahidi siku ambayo anaenda kuchukua fomu kwa kila kijana ataambulia shilingi 10,000 au shilingi 15 ili aweze kupata nauli. Kwa hiyo huyu mama ni mbinafsi, anaangalia maslahi yake yeye, atuangalie sisi kama vijana au kama sisi wananchi wa Miembeni. Yangu ni hayo. Mimi majina naitwa Frank Tobias, mkazi wa Miembeni. Kwa sasa mimi nitaangalia nitaenda chama gani kama mimi kijana. Sijui nitaenda wapi, ila mimi mwenyewe binafsi nitachagua nitaenda wapi, ila sio Chaumma.
Kwa majina naitwa Mariam Saidi. Nilikuwepo Chadema, nilitoka Chadema nikahamia Chaumma. Nikajua labda kutakuwa na maendeleo na mabadiliko labda yoyote. Lakini nilipokaa kule sijaona mabadiliko yoyote wala maendeleo yoyote. Kwa hiyo nimeamua kutoka tena Chaumma na kurudi Chadema. Tuangalie mabadiliko kwa awamu nyingine. Sijui tumeelewana na chama wenzangu? Tupo pamoja? Ndio.
Naitwa Asma Athmani, nakaa mtaa wa Kombo, nimetokea chama cha Chadema. Chaumma kilikuja kutudanganya danganya. Chaumma na CCM wote ni jamii moja tu, hawana lolote wala nini, hususani kwamba mabarabara wametuahidi kwamba tutafanya hivi, lakini hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo ni bora tu nirudi katika chama changu cha Chadema. Naomba mnipokee, nilipopakosa mnisamee. Tuliahidiwa mikopo, lakini mikopo yenyewe ni hewa, hatujapata chochote mpaka usawa huu.
Lakini vitu nilivyokutana navyo huku, hapana, ni uhuni mtupu. Cha kwanza, watu wanapeana madaraka kwa kujuana. Cha pili, pia wanatesa watu. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu na nimesimama kulitetea jimbo langu la Segerea. Naomba chama changu cha Chadema mnisamee kwa haya yote yaliyotokea. Naomba nirudi kwenye chama changu cha Chadema na natoka Chaumma. Kwa hiyo mimi kama vile kijana wenu, mtoto wenu, nimesimama mbele yenu hapa. Mtoto akiunyea mkono msiukate. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu kuwaomba msamaha chama changu cha Chadema. Narudi rasmi kutoka Chaumma, narudi Chadema. Kwa hiyo Sija.